Kwa maono yana advantage hiyo, yanamtengenezea mtu ndani ile self motivation.
Msukumo wa ndani.
Msukumo wa ndani, asante. Sasa changamoto kubwa, mimi nakumbuka wakati nakumbuka niko kidato cha tano sita. Wakati huo alikuwa anakuja mtumishi wa Mungu Joram Nkumbi shuleni Boru pale. Alikuwa anakuja, sasa anakuja anatufundisha. Anakuja anafundisha pale motivation na nini. Sasa ilikuwa unakuta unatoka kwenye kile chumba unasema, yani kwa nilichokisikia leo, hamtaamini. Maisha yangu yamebadilika. Kuanzia leo ni mtu nimenyoka hivi. Yani nikitoka hapa nafanya hivi. Una ratiba, unakuta mtu ameandika karatiba pale, amekapanga, amekaweka kwenye trunk pale, ukifungua trunk yake ratiba. Unampa siku mbili. Leo anaifuata. Mnamwona mtu apige hata story na nyie, yani kule kule. Kesho yake hivyo hivyo. Jumatatu mkia yeye ndo anawakusanya kijiji. Toka yani ni yeye yule jana na leo. Unaelewa?
Ila sio hata milele.
Sio hata milele. Yule. Maana bado tunampa nafasi ya kesho labda atabadilika, lakini yeye yule jana na leo. Unaona? Sasa ile ilikuwa ni nini? Kulikuwa kuna motivation kweli inazaliwa. Lakini ilikuwa ni external motivation ambayo ilishindwa kuzalisha motivation ya ndani ya kudumu. Unaona? Ni kwa sababu tu ya taarifa ambazo zimekuja zikamsisimua mtu kwamba anatakiwa kuwa hivi na hivi, lakini alikosa sababu ya kufanya kile kitu kiendelee.